Si mali nyingi, laisa alghina an kathrati al-ard walakin alghina ghina an-nafs, si utajiri kwa kuwa na mali nyingi na vitu vingi, ila utajiri uliokuwa uhakika ni nafsi kuwa imetulizana, hata kama una kidogo. Watu watosheke na kile kidogo ambacho Allah amewajalia, na ili qanaa iingie ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Usitazame aliyokuwa juu yako, tazama aliyokuwa duni, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kupata ibra na mazingatio na uzidishe thabati na qanaa, tazama yule aliyekuwa chini yako, na wala usitazame wale waliokuwa juu yako. Wa hakadha. Haya hayapatikani na maali al-akhlaq illa bisabri, isipokuwa kwa subra. Wa bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kadhalika kutoomba watu hata kama una haja. Kuna watu ambao Allah amewasifia la yasaluna an-nasa ilhafan, ana shida lakini haombi. Amejipa manzila ya kusubiri na manzila ya qanaa na kumwomba Allah tabarak wa taala amthibitishe na amsubirishe katika hilo. Wallahu almusta'an. Na kwamba katika sifa ya Muislam al-ifa walistighna amma fi aidi an-nas mimma fi aidi an-nas, na kutosheka kutokana na yale yaliyokuwa mikononi mwa watu, na kutojidhihirisha shida na kujidhalilisha mbele za watu, mambo ya ombaomba na mengineyo, udhalili kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya dunia.